Tuiuze mapema before baba Kevin ajue. I got you, my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Hiyo ndio inafanya unibweke barabara.
Tusikosane.
Ati ni ofisa wa polisi na anafanya kwa station fulani.
Oh, okay.
Na so mzee anaambiwa iko station juu ilipata, unajua ikipata accident zinapelekangwa station.
Yes.
Sa hii kitu nimeelewa. So bibi wake hata ajui kama huyu jamaa si polisi.
Ai, kujua.
Jana ndio amekuja kujua, juzi akajua huyu si
Sio
Bas.
ofisa wa Unajua tulijua aje?
poli.
Tulichukua simu ya huyu ofisa wa polisi. Tukifanya 1 2 3 tukapata hata si ofisa wa polisi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Good morning, good afternoon, whatever time you're watching, kama kawaida, hapa ni kwa Suzy Vibes, where we bring the best from the street. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio iweze kufikia many people as possible. And guys, as I promised you, nikianza kitu mpaka kileleni, lazima tujue what happened. Si kuanza story alafu tunaiachia katikati. So yesterday tulikuwa na mzee, unamkumbuka vizuri, and we are trying to figure out tunawezaje pata justice ya lori yake, na kuna mambo ambayo ilitokea jana, so stay tuned. But before that, I would like to introduce mzee kwa ofisa wetu, Officer Langat. Thank you so much for creating time na kufika hapa. Najua si kawaida ati mtu kupigia simu na una create time. I know you are a busy person, kupatikana na kuanga ngumu, but ukisikia nikiwa Suzy Vibes wamekuita, unafika hapa, si ni ukweli?
Yeah, yes.
So mzee, si tuliongea jana nikakwambia mi sitakuacha hivyo, lazima tupate haki na lori lazima irudi. So before we continue, huyu anaitwa Officer Langat na ningetaka umwambie kila kitu what happened, ndio tujue tutaanza aje hii kesi yako. Juu mahali imefika, sisi hatuna hiyo nguvu, lazima tuchukue one step tuone ni haki gani unaweza pata, si ni ukweli? So jana after tumeachana, what happened?
Jana vile tuliachana hivyo, kwanza habari ya ofisa, uko salama?
Nzuri. Niko salama kabisa.
Hata mimi niko. Mimi afande, shida yenye nilikuwa nayo jana, ilikuwa na lori yangu bibi aliuza.
Yeah.
Alikuwa na afande mwingine na wakafanya ufisadi. Kwa ajili bibi nilikuwa najaribu kumuuliza lori iko wapi, ananidanganya, ananipeleka tu vile anafikiria. Lakini mwishowe nilikuja nikafuatilia pole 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 mpaka vile nilipata ofisa ule mwenye alikuwa anadanganya ni ofisa, kumbe kwa ofisa ni mtu mwenye msumbufu, mwenye amenisumbua, amesumbua hata familia yangu kabisa.
Okay.
Lakini hiyo lori mimi kitu yenye nilikuwa naomba, hata mimi mwenyewe nilienda nikaandikisha statement kwa polisi kuhusu hiyo lori vile kulikuwa, na hata nikapewa OB niko nayo.
Oh, so hiyo ni umeandikisha statement lini? Ni jana?
Ili
So officer, iko hivi ndio at least sikuwa nimekuelezea, nilikuguzia tu kidogo.
After Ulinikuzia tu kidogo kwa simu.
So huyu mzee, it happens, hakuangi Kenya most of the time, anafanya kazi huko Uganda,
Oh.
Uganda.
huko ndio anakuanga, but bibi yake ndiye ako huku na watoto wao.
Okay.
So kuna lori alikuwa amenunua ya transport ya kazi tu, so akaachia bibi akuwa na run, yani anaimanage. Akiwa Uganda akapigiwa simu akaambiwa lori imepata accident, na juu alikuwa na insurance lazima ilipwe.
Accident.
So unajua huwa ina take time.
Yeah.
So bibi akamwambia insurance tumeongea na wao, wamesema watailipa. So juu mzee ako busy, hajakuwa akifuatilia hii kesi.
Oh, so mzee vile uliambiwa lori imepata accident ukamwachia bibi afanye shughuli zote.
Sikufuatilia. Shughuli kwa ajili sikuwa karibu, nilikuwa Uganda.
Okay.
Nikaambia acha ashughulike, Akimaliza kushughulika mwenyewe vile nilikuwa nime hand over hiyo lori kwa mikono yake. Sasa akaniambia atashughulika. Yes.
Tusiendelee.
Okay, so time yenye imepata accident, unaona mzee ni anamwambia wewe shughulikia. So time yenye amekuja vacation huku Kenya, akauliza bibi, mambo imefika wapi? Akamwambia bado insurance wameniambia ningoje.
What?
So kupatana na wao, si unajua mimi ile kazi nafanyanga, kuwa sanitize 1 2 3, kuwapea gift, tukagundua ya kwamba kuna message the wife ana communicate na boyfriend, na huyu boyfriend ni ofisa wa
Yeah. Oh.
Polisi.
polisi. Niye walipanga na yeye, wakasema lori imepata accident but wanataka kuiuza.
Okay.
Hiyo kitu inaniumanga sana.
Okay? So mzee unaona aliambia ilipata accident but bibi walipanga na huyu ofisa lori waiuze, ndio ati ajenge mama yake nyumba.
Yeah. Okay. Nani sasa huyu pipi wake anataka kumjengea?
Bibi yake hajaimwambia.
Na je, niambie?
Ama ulikuwa unamkataza bibi, ulikuwa unamkazia mzee, ulikuwa unamtumia kitu?
Hapana, hapana afande. Mimi huyu bibi kila kitu namfanyia. Unajua kitu yenye inanisinya kabisa, hata nasikianga vibaya. Hata kama kuna kitu kwao, umejua tu, sisi sote ni familia moja.
Yeah.
Kama kitu iko kwa mama yake ama kwao huko, si lazima niambie.
Anafaa kuambia.
Aniambie baba Kevo, kuko hivi kuko hivi, lakini nataka unisaidie, tusaidiane, tuweke mikono pamoja. Afande, hiyo hakuna. Huyo mtu amenyamaza,
Na kama alikuwa auze lori, mbona akatumia njia fulani? Sasa unaona hiyo ni hapo kuna shida.
kuna shida.
So vile ulirudi ukapata sasa lori, wewe vile ulipata tu hakuna lori, ukajua tu mambo ya insurance
Sikupata lori
Ni insurance inafaa kunini.
inafuatiliwa. So kama si wewe mzee
Mzee
singejua,
bado ange
hangejua.
singejua.
Unajua alikuwa tu anapigisha tu hivi kona kona. Juu hata bibi alikuwa amekataa kila kitu.
Okay.
Ndio sasa nikamuingiza box, akaniambia kila kitu, akanifungukia. Akaniambia it's true, lori nataka kuiuza ndio nijenge madhi. Unashika? Sasa huyu boyfriend yake ndiye walikuwa wanapanga na yeye, huyu ofisa wa polisi.
Sasa tukiongea saa hii mzee, lori kwa wapi tukiongea saa hii?
Iko kwa polisi waliniambia hivi.
Hivyo ndio uliambiwa, si ndio? Lakini ni kitu cha confirm aliko.
Aliambiwa ati unasikia huyu boyfriend ya bibi, unaona?
Ulinitajia sijui ni conman, mliconfirm baada si polisi.
Sasa ndio ifike tujue ni conman alidanganya huyu bibi ya huyu ati ni ofisa wa polisi na anafanya kwa station fulani.
Sio,
Oh, okay.
Na so mzee anaambiwa iko station juu ilipata, unajua ikipata accident zinapelekangwa station.
yes.
Sasa hii kitu nimeelewa. So pipi wake hata hajui kama huyu jamaa si polisi.
Jana ndio amekuja kujua, juzi akajua huyu si
Jua sio
Bas.
ofisa wa unajua tulijua aje?
poli
Tulichukua simu ya huyu ofisa wa polisi. Tukifanya 1 2 3 tukapata hata si ofisa wa polisi, kazi yake ni kudanganya watu ni ofisa wa polisi ndio wakulie pesa.
So huyu ni conman.
conman
That's a con.
Na your wife pia is a victim, and so like juu yeye hajui kama huyu jamaa pia ni conman.
huyo ni mwizi.
Hakuwa anajua. Na wacha hivyo wamezaa na yeye
Lakini mi kitu ninajua kwa huyo bibi before apatane na huyo afande, huyo mtu bibi alikuwanga mzuri, lakini nilikuja tu nikaona bibi ameanza kuchange, kumbe amepata mtu hii,
Yeah. Yeah.
nje.
unaona?
Umesema kuna mtoto wa huyo
Last born wa
Walizaa
conman.
huyu wamezaa na huyo.
na bibi
Na hiyo mambo yote umejua tu juzi, like umejua tu vile umepatana na huyu.
zote nakwambiwa, huyu mtu amenisaidia sana, amenisaidia, sikuwa najua.
We.
Suza amenisaidia sana pakubwa.
Sasa hapa mzee nikuulize sasa sasa ni sasa utashughulikia gani, kutafuta lori ama mambo ya nyumbani kwanza ama
Hapana, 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 hapana. Maana ya nyumbani wachana nayo kwanza. Kitu ya kwanza ni lori, unaona?
nini?
Huwezi deal na hata kama unaishi kwa nyumba na bibi unaona anafanya vitu zenye hazifai. Shughulika kwanza na vitu zako, watoto wako ndio wafaidike mbele.
Mbeleni.
Bibi umejua ni bibi anaweza kuja leo na kesho aende, unaona?
Exactly.
Huwezi niambia ati ning'ang'ane na bibi ati nirudishe ati maana ya nyumba afande, hapana. Kitu yenye iko nataka kwanza mali yangu vitu zangu zenye sasa kama lori ilienda hivi na sijui vitu zingine kama ameuza tena sijajua.
Ya, unafaa kufuatilia vitu zingine.
Yeah, lazima itabidi nifuate.
Juu unajua kuna madocuments zako, mtu huwezi tembea na documents
Yeah,
Yeah.
zako uende huko Uganda.
yes.
So na kuna kwanga na shamba zingine pengine huko nje.
Niko na shamba kama mbili tatu.
Unaona kitu unafaa kufanya sasa hii ni kuangalia vitu zako zote, ma documents kama iko sawa. Juu kama walianza na gari ama unaweza pata gari ni ya mwisho, vitu zingine ziliuzwa.
Yeah, we never know.
Na pia anaweza kuwa anajua mahali gari iko.
Bibi Anajua vizuri huyo bibi na huyo afande wake huyo mkora wanajua.
But unaona nikwambie kitu, kama bibi wako hajui kama huyo jamaa si afande, eh? Si askari.
Si askari huyo mtu.
Anaweza kuwa pia ajui hata mahali hiyo gari iko. Unaona nini Susi?
Sasa hatujui.
Huyo bibi naye kukoniwa amekoniwa.
Afande.
Ingawa ni part of the game, eh?
Afande.
But pia naye anafaa kujua. So vile mlijua and then ulinipigia simu ukaniambia sijui jamaa ametoroka.
Afande.
He. Sasa ndio ifike point ya kukupigia, mambo ilienda mlama. Juu mzee si alikuja akagundua huyu si ofisa wa polisi.
Ehe.
Akamshika akaniambia tumpeleke station.
Station.
Kuenda na yeye hivi akaanza vita. Wakaanza kuku ile ya kusumbua mzee na akashinda mzee nguvu juu ni kijana barubaru, akadisappear hivyo.
Alinisumbua. Alinisumbua.
Akatoroka.
Mpaka saa hii hatujui mahali yako.
Alitoroka mpaka sasa hatujui ako wapi. Sasa mimi kitu ya afande nilikuwa nataka ni kitu moja.
Huyo tu huyo anaweza kimbia, wacha akimbie, lakini hawezi jificha milele.
Atapatikana.
Anakukimbia anaweza kimbia, eh? Lakini si anapatikana. Wangapi wanakimbia na wanapatikana?
Ni kweli.
So after that mzee uliniambia ulimwacha akiwa anaenda kuandikisha.
Mzee sasa akaniambia mi nitaenda station nichukue OB so ndio nisaidike. Mi nikaona unajua sasa kesi ikifunguliwa it might take time, by the time anarudi Uganda hata manage kufuatilia kesi.
Yeah.
Nikamwambia acha nitafute ofisa tuone vile tunaweza kusaidia.
Nione vile nasaidiana. So mzee, ulienda station?
Nisaidie tu afande. Nilienda.
Ehe.
Hata nikaandikisha.
Ukaandikisha statement?
Yes.
Ulipewa OP?
Nilipewa OB. Mimi nilipewa, niko naye hapa afande, yes.
Okay.
OB ndio hiyo. Hey.
Okay. Mpatana. So mzee alikuja kwa station yangu.
What do you mean?
Yeah. So hata ni vile sikuwa pengine mzee angekuwa ameniona.
Ningekuona hata hapo.
Hii station ndio unafanya? What's up guy? Mimi sikuwa najua.
Ni tu. Ngoja kwanza ni confirm something, eh. Najua inaweza kuwa OP ni hiyo yetu. Okay. Okay, now I know. Niliona kesi ya gari fulani kupotea, but nafaa ku verify.
Ni kweli.
Ku confirm. Chama. Na huyo officer mwenye alikuwa jana kwa duty, mmeweza kuongea naye leo kufuatilia pengine
Huyu afande nilimpigia simu akaniambia atashughulika.
atashughulika?
Yes.
Okay. Hii file by the way ilinifikia, nimeangalia, juu nikiangalia hii nini ya juu kuna ile makesi na unaona ni kesi nzito nzito juu niliona gari kuibiwa.
Atashughulika. Yes.
Hii ni kesi yangu ya kwanza kudeal na gari kuibiwa huku.
Oh, wow.
So nikaona hiyo kesi na nikaona so ni vile ningekuwa jana kwa station ningepata na mzee, but
Haya. So kesi iko kwa station yako?
kesi ishanifikia, nimeangalia.
Afande nisaidie tu, nisaidie.
Sasa kuna ile ya kufanya uchunguzi, lakini umefanya vizuri. Hii kesi ndio nimeweza kushika. But wacha ni nataka kuangalia ndio mzee akinielezea, nataka kuangalia ile statement mzee aliandika jana. So na nitaitisha hiyo nini file.
Okay.
Ni bigi huyo nitumie kama hii file. Shika hii nini yako niongee mambo ya kazi.
Oh, ni sawa, haina shida. Oh, kamaika.
Toa hiyo nini? Yeah, kama hii.
Sawa. Ile kitu iko mzee, lori yako najua tutaipata. Afadhali tupate iki venye tu itakuwa, but tupate, si ni ukweli?
Kabisa.
Eh.
Lakini utakuwa umenisaidia. Utakuwa umenisaidia kabisa.
Ndio maana tuko hapa kusaidia, si kubomoa nini.
Mzee kaa naichunga hiyo kabisa.
Hii siwezi achilia. Hii siwezi achilia.
So
Aha. Yeah.
Mr. Langat,
Nimeona nimetumiwa.
Umetumia nini?
Yeah, mzee file kuna ya nilikuwa naitisha niangalie.
Oh, ni file ulikuwa unaitisha?
Unajua kuna ile statement mzee anapeana ile aliandikisha, so na mimi nimekuja hapa kwa ground nichukue first hand information.
Oh. Okay.
Okay. 3 months ago. Lori yako ilipotea 3 months ago.
Yes, ni ukweli.
Yeah.
Ndio hiyo.
Okay. Okay.
Ofisa, kuna kitu ingine ama
Ah. Iko sawa?
kuna kitu ingine ilifanyika, but sijui kama tulikosea juu time yenye mzee alisema anaenda station, nilimwambia si ripoti mambo ya, unaona, wakiargue na huyo mzee aliweza kum snatch simu yake. Hiyo harakati ya kuvurutana, simu ikaanguka, mzee akaichukua.
Simu ya huyu jangili sasa.
So kuichukua, mzee hakusema kwa station akona simu ya mwenye amepotea.
Juu sioni kwa file kama kuna kitu mwingine mzee aliwacha huko.
Hakusema.
Oh, ulikuwa na simu yake?
Simu nilikuwa nayo.
Unajua hiyo sasa hiyo simu hiyo ni property ya serikali sasa hii. Hiyo ndio inasaidia kwa uchunguzi.
Yes.
Okay.
So simu alienda nayo na nikamwambia ukikuja utuambie the way forward, kama anafaa kuipeleka station ama anafaa kukaa nayo, but ni yeye ako na simu.
Sasa simu iko wapi? Tukiongea kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza mzee angesema jana. Angesema juu nimeona ameandikisha hiyo statement ya. Nimeona mahali umetaja fake police officers sijui nini nini.
Yes, yeah. Hizo alinisumbua huyo mtu.
It's a serious case, eh? Unajua hao ni watu wanaharibia mapolisi kazi hapa nje.
Amenisumbua sana.
Unajua ni mambo gani wamefanya, eh?
Ni kweli.
Hii ya mzee tu ndio imejulikana.
Huyu mtu ni msumbufu. Amekoni watu.
Simu uliacha nyumbani ama?
Simu sijaacha nyumbani.
Simu yake iko wapi?
Niko nayo.
Uko nacho?
Yes.
Nipatie hiyo simu mzee. Hiyo simu hata hufai kukaa nayo juu huwezi jua mtu anafuatwa na kina nani. Na unajua atajulikana ni wewe. Sasa hii unaona kitu ningeanza sasa hii ni kutrack hiyo simu. Eh?
Unajua tulikuwa tunafikiria maybe akipiga atatafuta mzee, maybe akifollow up simu yake.
Eh? Na huyo ni jangili huyo. Sasa hata huyo mtu kutafuta sasa kama ana simu yake si ni mambo ingine. Sasa hii tungefuata simu ni mzee tungefuata. Ni mzee ungefuatwa.
Oh, ningeshikwa mimi sasa.
Ungeshikwa ama ungekula risasi ya kichwa juu huwezi jua mtu ile walipo amefanya ni kiasi gani.
Hii simu ikifua.
Unaweza kuwa ni mtu anafuatwa.
Okay, hapana. Ai ai ai.
Ni kama uende sasa uokote simu kwa barabara. Hiyo simu si eti pengine mtu ameuliwa na hiyo simu ikatupwa. Uende nayo simu kwa nyumba. Utasikia umeuliwa mkaeka wapi kichwa. Utasema utaeleza aje hiyo simu umeokota.
Fande pole.
Next time usilale na simu ya mtu. Usikae na simu ya mtu. Peleka kwa chief ama kwa police station yenye iko karibu. So hii simu mzee alirisk. Hii ni simu yake, simu ya huyo. So hii inasaidia. Wale wamefanya kazi na wao wote. Hii ni picha nzuri. Smart kabisa. Okay. Sasa mzee, kwa kesi yako nitajaribu kusaidia na bibi yako kwa wapi? Okay.
Bibi hata mimi vile tuliachana hapo tukivutana na hiyo afande. Bibi sijui aliendea njia gani mpaka huyo mwana hata afande acha tu usinikumbushe. Niko tu na hasira na huyo mtu.
Ama alienda na yeye.
Mimi sitaki kujua.
Hatujui.
Mimi sitaki hata kama alienda na yeye hakuenda na yeye inihusu. Huyo mtu sasa unaona afande, mtu kama umekula chakula umeshiba sana. Wakileta chakula hapo, so unaziangalia tu hivi. Mimi huyu mwanamke ameni hata saa sitaki, siwezi tafuta.
Na umejaribu hata kumtafuta pahali pengine, eh?
Mimi sasa focus yangu iko kwa lori. Hiyo tu kwanza. Mimi hata huyo afande niambie huyo mwanamke vizuri. Lori yangu ikikuja mambo mingi mimi sina.
Watu bibi yako tunamhitaji. Nafaa kuongea naye.
Huyu mwanamke siku hizi ni kichwa ngumu afande. Ni kichwa ngumu huyu mkora mwenye alikuwa naye.
Acha kuwe kichwa ngumu, hata hiyo atanyoroka tu. Sasa kushikana na machangi ilivyo. Unajua sasa mzee, so nikuulize before tuendelee juu kuna mahali kuna kesi fulani tunadeal nazo kufika mahali nasikia mtu ana withdraw hiyo kesi.
Yangu isiwezi.
Unajua anaweza msamia juu ni bibi wake, aiseme
Ni kweli.
Hapana.
hiyo gari ni yangu.
Yeah.
So ni mzee uangalie kama pipi ni wa maana ama gari ni wa maana, wewe utuambie tuendelee na kesi ama
Ama ni, yeah.
Unaona watu wa maana kwangu saa hii ni watoto na mali yangu kwanza.
ni watoto. Sasa utanisaidia, nataka unisaidie hiyo namba ya bibi wako nimpigie.
Okay.
Sijui namba yake, nipatie.
Nipatie namba yake ampigie.
Hey, huyu mwanamke. Hey.
Si anajua huko. Nikimwelezea.
Ati kama anajua huku. Hey, anajua huku si ati unless ajifanye hakumbuki na hawezi kuwa amepoteza memory.
Namba ndio hiyo afande.
Sasa. Acha
Hata naweza kosa kuchukua simu.
Kani huyu?
Huyu mtu ni msumbufu, huyu mwanamke ni msumbufu.
Acha tusikie atasema.
Msumbufu zaidi.
Shika simu yako mzee.
Asante. Afande, shughulika. Nishughulikie tu tafadhali afande.
Bora anaturuhusu tufanye vile.
Mimi hii sasa hii kesi
Sitaki ikifika mahali waanze kusema oh, sijui oh, achana na bibi wangu.
Hapana, hapana, hapana.
Anaitwa nani? Mama nani?
Mimi maite tu mama mimi hata nilikuwa Mama Kevo tu.
Mama Kevin.
Mimi hata majina hata sasa nilichoka kumuita, hata huyu mwanamke ni msumbufu. Hata ananisinya hata nikikumbuka vitu amenifanya saa hii.
Mama shiki namba mbia.
Hello.
Yes, Mama Kevin.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Officer Langat.
Yes.
Uko mahali tunaweza ongea?
Niko mahali tunaweza ongea.
Okay. Kuna kesi nilikuwa nafuatilia ya hii gari yenu kuibiwa ama kupata accident, yeah? Na nilikuwa mahali fulani nikiongea na mzee and then na huyu msichana anaitwa Susi. So nilikuwa nakuhitaji
Nikuje kwa boma ama nikuje wapi?
mahali mlikuwa na kina Susi na mahali mmekuwa mkifanyia hiyo kesi.
Okay, ni sawa nakuja.
Nataka kuja saa hii. Usituweke.
Nakuja tu saa hii, nilikuwa tu hapa karibu, acha nikuje.
Ni sawa. Na bibi wako anakubali?
Huyo bibi. Ni yule mtu ako kama kinyonga. Ni mzuri anageukanga tu.
So unaona nini mzee? Leo hii. Angalia documents zako za shamba.
Hizo vitu zote nitaka. Yaani hiyo vitu amefanya
Juu kama ukiona gari inauzwa, shamba nayo ni kitu rahisi sana kuuzwa.
Kweli.
Ya mzee, acha tuone. Bora mzee umeturuhusu tufanye kesi. Sitaki kifika, unajua kuna kesi fulani hapo mtu umeng'ang'ana nayo kufika mahali nasikia mtu nime withdraw.
hiyo
Unajua kesi ikifika kotini siingilii tena. Kazi yangu ni kupeana hizo evidence, ushahidi.
Hiyo
Sasa mzee akiingilia aandike barua aseme nime withdraw kesi.
yangu isiwezi toa. Nataka iwe funzo kwa huyu mwanamke kawa na wake wengine wakora kama bibi yangu. Ikuwe funzo kabisa.
Bibi wako no, usione kama unajua mzee bibi wako anaweza fungwa.
Mwanamke Mimi
Ni kushikana, unajua ni kushikana na machangili.
hiyo ndio nataka ikuwe funzo kwake kwanza. Nataka ikuwe funzo.
So acha akuje ni muoje nisikie ni anajua information gani na anajua aje, anajua na aje na huyo jamaa alisema ni polisi.
Hiyo afande utakuwa umenisaidia. Hiyo tu basi.
Kwani watu wanashinda wakiharibia mapolisi kazi na machina huku nje.
Kweli.
Mtu kama ukutana na yeye. Na si eti ule mtu ako na pingu si eti lazima akuwe ni polisi.
Hata mimi nilimwambia, afande.
Unajua pingu si eti ni huyo mtu ni polisi akikuonyesha pingu ama bastola. Majangili zao wako na hizo.
Acha basi tungoje bibi yake tusikie na yeye mahali atatufikisha, si ndio kweli?
Sababu si amesema yuko mbali.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.